Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetupatia kama watoto wako na watumishi wako kukaa tena nyumbani mwako. Asante kwa kuwa wewe yale utakayo kuyatenda ulishayatenda katika Kristo Yesu alipokuwa pale msalabani, na siku hii ya leo tena unayadhihirisha katikati na mbele ya macho yetu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Tunakuinua, tunakubariki Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo hii ninagusia kidogo kuhusu better promises in the new covenant. Better promises in the new covenant. Ahadi zilizo bora katika agano hili jipya. Ahadi zilizo bora katika agano hili jipya. Nitaomba tusome Waebrania sura ya 8 mstari ule wa 6. Better promises in the new covenant. Waebrania sura ya 8 mstari ule wa 6. Maandiko yanasema hivi: lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Ya Kiingereza anasema, but as it is, Christ has obtained a ministry that is as much more excellent than the old, as the covenant he mediates is better, since it is enacted on better promises. On better promises. Ya Kiswahili ametumia neno ahadi zilizo bora. Kwa hiyo kwenye agano hili jipya linakuwa bora kwa sababu pia lina ahadi zilizo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliweza kuona kwamba kwenye agano la kale lilikuwa lina makuhani wa kwake, lakini kwenye agano jipya tuna kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwenye agano la kale kulikuwa na dhabihu za namna yake, ziwe za ndama, kondoo, mbuzi, sijui fahari. Lakini kwenye agano jipya tuna better sacrifice, tuna dhabihu iliyo bora ambayo ni ya uhai wake, damu yake yeye mwenyewe Yesu Kristo. Sasa kwenye hili agano jipya lina better promises au lina ahadi zilizo bora kuliko agano lililopita. Na wote tunafahamu ya kwamba agano lililopita Mungu alilifanya na Musa na wana wa Israeli, lakini hili agano jipya Mungu mwenyewe amelifanya na yeye mwenyewe, au Yesu amelifanya na Mungu Baba, ila sisi ni watoto tuliopatikana kwenye hilo agano. We are the result, we are the impact of the covenant that Jesus Christ has made with his Father. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. So hata namna tunavyozungumza ni kwamba sisi ni wale ambao ni wanufaika wa agano ambalo Yesu amelifanya na Baba, lakini sio kwamba sisi ndo tumefanya agano na Mungu, kwa sababu nilisema jana ya kwamba maagano yote yaliyotangulia, liwe agano kati ya Abraham pamoja na Mungu, agano kati ya Nuhu pamoja na Mungu, agano kati ya Musa pamoja na Mungu, agano lile la kikuhani ambalo Haruni lilifanyika pamoja na Mungu, agano la Daudi pamoja na Mungu. Hayo yote maagano yaliyotangulia, wanadamu hawakuweza kukipu zile terms. Kwa hiyo Mungu akaamua kufanya agano yeye mwenyewe ili lipatikane agano lililo bora lisilotutegemea wanadamu ya kwamba tunaweza kuongezea chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa nini tuwe na agano jipya wakati mara ya kwanza kulikuwa na agano ambalo ukisoma kwenye Warumi sura ya 7 mstari wa 12 inazungumza Torati yenyewe ni takatifu, ni ya haki, tena ni njema. Warumi sura ya 7 mstari ule wa 12. Kama ni takatifu, ni njema, alafu pia anasema ya kwamba ni ya haki, kwa nini tuwe sasa na agano jipya? Tunafahamu ya kwamba sheria kama sheria pamoja Na uzuri iliyokuwa nayo sheria kama sheria, lakini ilikuwa haiwezi kufanya mambo kama haya mawili. Kwa mfano, jambo la kwanza kabisa lilikuwa haliwezi kubadilisha nature ya mwanadamu ambayo ni nature ya kuanguka ama ya kupotea, to rebel against God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Namba mbili, mwanadamu alikuwa hajapokea au ile law, sheria, torati ilikuwa haimpelekei mwanadamu kuupata uzima, ule uzima wa Mungu kama ambavyo sisi tuna enjoy saizi, tuna uzima katika Mungu. Kwa hiyo ilikuwa inaishia tu kumjulisha mtu ya kwamba hapa wewe ni mwenye haki ama sio mwenye haki, lakini ilikuwa haiwezi kumfanya mtu kuwa mwenye haki. Yaani sheria kama sheria, ukisoma vizuri maandiko utagundua ya kwamba sheria yenyewe ilikuwa na udhaifu, pamoja na kwamba is holy, imetoka mbinguni, torati imetoka mbinguni, ni holy, ni takatifu, ndiyo, ni ya haki, ndiyo, ni njema, ndiyo, lakini ilikuwa haiwezi kumfanya mwanadamu kuwa mwenye haki hata mmoja. Ndiyo maana kama kuna mwanadamu angeweza kuishi kulingana na torati au na sheria akafanyika kuwa mwenye haki, basi kusingekuwa na uhitaji wa Agano Jipya, kusingekuwa na uhitaji wa kuja Yesu Kristo hapa duniani. Wale watu wote wa Agano la Kale walikuwa wanajijua ya kwamba kwenye miili yao hawawezi kuitimiza haki ya Mungu, sawasawa na ile Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Warumi sura ya 8 mstari wa 3 unazungumza ya kwamba torati ilikuwa ina udhaifu kwa sababu ya miili ya kwetu, hatuwezi kutimiza ile haki yote au torati yote. Na tunafahamu ya kwamba kwenye torati kulikuwa na promises ambazo hatuwezi kuziita better promises. Lakini zile promises ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye torati zilikuwa zinatolewa kwa mtu ambaye ana keep hizo promises. Kwa mfano, akisema kwamba nitakubariki mjini, nitakubariki shambani, ameanzia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, wa pili na kuendelea kule chini. Kama yani kwenye zile sheria ni kwamba kama ukizifanya utapokea baraka, lakini usipozifanya haupokei baraka, unapokea laana kwenye zile za Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye Agano Jipya hatuishi tu kupokea baraka za duniani, na kiuhalisia kwamba kwenye sheria ama kwenye torati zile baraka ambazo zilikuwa zinatamkwa zilikuwa ni temporal, zilikuwa ni za muda, ni za kitambo. Mtu akifa, ile sheria haina tena nguvu kwenye maisha ya huyo mtu. Labda tujaribu kuangalia Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kwenye torati mwanadamu alikuwa akifa, torati haina nguvu tena. Mwanadamu akiwa anaishi, torati ina nguvu. Lakini sisi kwenye Agano Jipya ni kwamba kama kuna chochote ambacho tumeahidiwa, zile ahadi zilizo bora, tukiwa hai, tukiwa tumekufa, hizo ahadi bado zinafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Tuende pamoja. Wakati mtu anapokuwa yu, sijawasikia. Wakati mtu anapokuwa yu, asante. Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Mstari wa pili. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Ndio maana hata kwenye swala la ndoa ni kwamba watu wakifanya agano la pamoja, si kwenye ndoa ni agano, si ndio? Wakifanya agano la pamoja la kukutana wao, mmoja akifa, huyu mwingine ndo ataruhusiwa kuolewa na mtu mwingine ama kumuoa mtu mwingine.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana huwa tunashauri ya kwamba mtu kama kabla hajaolewa au kabla hajaoa, bahati mbaya amefanya agano na mtu mwingine, ni lazima ajitafute namna ya kwamba aidha yeye afe au ajitambue kwenye akili zake, kwenye moyo wake ya kwamba amekufa, na yule mtu pia awe amekufa kwake. Sio tu kwamba wakae mbali wasiwasiliane kwenye simu. Maagano yana nguvu sana. Tuko pamoja? Ehe. Ili yule mwingine asiwe anaishi ndani yake na yeye asiwe anaishi kwa yule mwingine. Nafikiri tunafahamu, kama umewahi sikia masuala ya relationships, huwa wanafundisha kuna kitu kinaitwa soul tie, si ndio? Kwamba watu wanaambatana nafsi kiasi cha kwamba tabia za huyu zinaingia kwenye tabia za mwingine. Huyu hapa hata akifanikiwa akiwa mbali sana bado anakuwa anamkumbuka yule wa kwanza. Hiyo yote kwa sababu kuna agano ambalo wamelitengeneza. Kwa lazima afikie mahali pa kutambua ya kwamba mwenzie amekufa au yeye amekufa, ili aruhusiwe kwenda kuhamia kwa mtu mwingine. Ni kama sisi kwenye hili agano jipya haturuhusiwi kuwa watu wa sheria wakati huo huo watu wa neema. Ukianza kuifuata sheria unaanguka kwenye neema, si ndio? Yaani kwa mfano watu kwenye Wagalatia walipokuwa wameokoka kwa njia ya imani, alafu baadaye wanalazimishwa kwamba watahiriwe. Walivyotahiriwa anawauliza swali, je, mlianza vizuri katika roho, sasa mnataka kukamilishwa katika mwili? Kwamba mpaka mtahiriwe katika mwili, wakati wao wenyewe wanafahamu ya kwamba injili yenyewe ilikuja ikawafanyia tohara kwenye mioyo yao. So hawahitajiki kuwa tena katika mambo ya kutumainia mwili. Tuendelee kidogo hapo, mtu wa Mungu. Ya tatu, basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa nani? Mzinzi. Yaani kama wale watu ambao kwenye sheria yupo, kwenye neema yupo, biblically anaitwa mzinzi. Biblia nasema ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Endelea mtu wa Mungu. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia nini? Torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, tupate kuolewa na Yesu kwenye neema, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Endelea kidogo. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati. Kwa sababu torati ilikuwa inafanya hivi, ikikwambia kwamba usizini, usifanye kitu fulani, yani ndo kama imekuamsha ya kwamba sasa mwili umeona hiki ulichokisikia ndo inabidi ukifanye sasa. Torati ndiyo tabia yake. Lakini ukijiachia kwa Roho wa Mungu hautazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana asifiwe sana. Tuendelee. Anasema zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao. Mstari wa 6. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Hali ya zamani ya andiko. Ndio maana jana tulisoma mstari mmoja ulisema ya kwamba andiko huua au torati huua. Torati itakupeleka kwa Yesu, au torati itakuwa inakulazimisha kwamba ukifika mbele za Yesu upigwe mawe, kwa sababu wale wamemchukua yule mwanamke mzinifu wamemleta kwa Kristo pap, wanasema kwamba huyu kulingana na torati auawe, au torati inaua. Lakini Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu, Biblia inasema bali Roho ndiyo itiayo uzima, Roho huuisha, Roho inaleta life. Ndio maana jana nikakwambia kwamba sisi ambao ni watumishi wa Mungu kwenye Agano Jipya hatuendi kwa watu kuwafanyia condemnation ili wapotee milele kwa Yesu. Hapana, tukienda kwa watu tunawaleta karibu zaidi kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulete kwenye Wagalatia 5 kama sio 6:1.
Niangalizie 6:1. Sikia Roho wa Bwana ana kitu hapa. Wagalatia 6. Okay. So unaona kwa mfano hili hapa linaweza likajitokeza hata katikati ama miongoni mwetu. Anasema hivi, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, akipotea, na tunajua mshahara wa dhambi ni mauti, si ndio? Mtu akifa kwenye dhambi, sisi ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Nitaka nikuonyeshe pale upya, upya. Maana yake huyu mtu ni kama anarejeshwa kwenye uzima upya. Mara ya kwanza alikuwa amepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa New Covenant ina better promises. Ina better promises. New Covenant, it has better promises. What are they? Ni zipi hizo? Nitaomba tuende kwenye Ezekieli 36, 22 mpaka 29. Kitabu cha Ezekieli 36, 22 mpaka 29. Maandiko yanasema hivi, Ezekieli 36. Kitabu cha Ezekieli 36 mstari ule wa 22 mpaka 29. Ezekieli 36 mstari wa 22 mpaka ule wa 29. Oh my God. Hallelujah. Basi mkaka mmoja aliyesingwa atusomee hiyo. Chair. Aya chair, naomba kwa heshima yako chair, naomba nikusaidie kusoma. 22 inasema, kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mlioyaendea. Mstari wa 23, nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Mstari wa 24, maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. 25, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, roho mpya ndani yenu. Anaendelea, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaita ngano kuiongeza na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu. Sasa ukisoma vizuri hii mistari, ni Mungu anasema nami, nami, nita, nami, nita. Bwana asifiwe sana. Anapotengeneza agano jipya, ni yeye mwenyewe analitengeneza kwa ajili yetu ama kwa niaba yetu. Lakini kitu ambacho nitaka nikuonyeshe ni kwamba anapoahidi, anaposema nao, anasema na wana wa Israeli, anasema na Yuda, anasema na watu wa taifa la Israeli. Lakini Yesu alipokuja hapa ulimwenguni, unagundua kwenye ile Mathayo 26, 27 na 28. Mathayo 26, 27 na 28, anapozungumza kwamba waule mwili wake, alafu Wanywe damu yake, na hiyo damu ndiyo kwa ajili ya agano lake jipya ambalo analitengeneza. Lakini ukienda mbele kidogo, kila anachokizungumza ni sawa na ambacho Musa alivyokuwa anakizungumza kwenye Kutoka sura ya 24 mstari ule wa 8. Lugha ile ile ambayo Yesu anaitumia kwenye kuhusu damu, baada ya kuwasomea watu na kukiri ya kwamba okay, watafanya, ndivyo ambavyo naye Mungu katika mwili Yesu Kristo, baada ya kuambia yote ambayo ni ahadi kwamba atayafanya, atayatekeleza, kwenye hii Mathayo 26 mstari wa 27 na 28 ndo anaweka agano. Sasa pamoja na kwamba walioahidiwa ni wana wa Israeli, lakini watu wa mataifa hatukuwa mbali, kwa sababu Abrahamu ndio wa kwanza, yeye akiwa kama baba wa mataifa, ambaye sisi tulikuwa kama kwenye viuno vyake kiimani, kwa sababu Isaka ndiye anaye represent hili agano jipya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huwa nawaambia watu kwamba Isaka maana yake kicheko. Watu wa agano jipya ni watu wa furaha. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu ukawa mtu ambaye una huzuni. Muda wote unakuwa ni muda wa furaha. Na ufalme wa Mungu si katika kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu ilikuwa ni prophetic message ya kwamba watu watakaokuja kukombolewa kutokea Sayuni watakuwa wakisikika wakiimba nyimbo za wokovu kwa furaha mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Better promises. Mungu alikuwa anasema I will, I will, I will, I will. Nitafanya, nitafanya, nitafanya hivyo. Na hiyo ndiyo ambayo alikuwa amemwahidi hata Abraham kwenye ile Genesis chapter 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Alipokuwa anamuita ondoka huku, njoo huku. Sasa ngoja nikutajie haraka haraka hizi better promises ili tuingie kwenye kuomba kama dakika 10 hivi tuwe tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Better promises ambazo tunazisema kwenye Agano Jipya kulingana na hiyo Ezekiel 36 mstari ule wa 22 mpaka 29 ambazo tumezisoma. Ya kwanza, no longer defiled. Hatujanajisika tena. Ezekiel, tunafahamu ya kwamba wanadamu wote tulikuwa tumetenda dhambi, tumekosea. Na kwa sababu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na hakuna mtu ambaye alikuwa anamfuata Mungu ama anamtafuta Mungu, kila mtu alikuwa amepotea. Lakini Yesu alipokuja hapa duniani akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alipokufa msalabani akaimwaga ile damu ya kwake. Maandiko anasema kwenye Ezekiel 36 hiyo mstari wa 25, anasema kwenye hili agano jipya, nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kwenye Old Covenant watu walikuwa wanatakaswa, wanaoshwa repeatedly, mara kwa mara. Lakini sisi kwenye agano jipya ni kwamba kuna dhabihu iliyotolewa mara moja tu, ile ya mauti yake Yesu Kristo, na hiyo dhabihu ni bora milele, ambayo itatumika kutuosha, kututakasa, kutusafisha, na hakuna dhambi ambayo inakwepa damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu ikishakuja inasafisha kabisa. Bwana asifiwe sana. Inatutoa kwenye defilement, kwenye sins ambazo zilikuwa zimetudefile kwenye maisha yetu. Nafikiri unafahamu kati ya kusudi la shetani hasa kwa Wakristo ambao wamemwamini Mungu ni kuleta kama defilement, kama namna ya kunajisika kwenye maisha yake. Ni kweli anatakiwa kupeleka ibada iliyo safi pale patakatifu, lakini akishakuwa mchafu, ile ibada haiwi tena kama manukato mbele za Bwana. Inabidi atakaswe, asafishwe. Mstari ule wa 29 pia anasema, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Kulikuwa na repeatedly washings mara kwa mara, Mara utatoka hapa, mwezi ujao tena, siku nyingine tena, mwaka mwingine tena. Lakini katika Kristo Yesu, defilement yoyote ya dhambi, damu ya Yesu ikishapita, imepita kweli kweli. Namba mbili, kulikuwa na remission of sins. Sio tu kwamba Mungu anasamehe, lakini pia anaziondoa kabisa zile dhambi. Tusome Yeremia 31 mstari ule wa 34. Kitabu cha Yeremia 31 mstari ule wa 34. Maandiko yanasema hivi: wala hawatafundishana kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sintaikumbuka tena. Kwenye Agano la Kale ni kwamba dhambi zilikuwa zinafunikwa, lakini kwenye agano hili jipya Yesu anasema anaimwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwamba yeye akishakusamehe, akishanisamehe mimi, anasamehe na kufuta na kuondoa kabisa, anasahau kabisa kabisa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Yaani anasahau kila kitu alichokusamehe. Kama ni dhambi yoyote, labda wewe ndio huo unamkumbusha. Tena bora wewe unamkumbusha kwa wema kwamba Mungu, na lile tena ulinisamehe, na hili tena umenisamehe. We Mungu ni wa ajabu mno, kweli rehema zako ni nyingi. Lakini sio kwamba eti wewe unamkumbusha atakwambia mbona wewe hili jambo tushasameana muda mrefu na nishasahau. Hivi wewe uliwahi fanya hivi? Utamwona Mungu kama mwongo, lakini ndivyo alivyo. Mtu mmoja anaitwa Kenneth E. Hagin, walivyokuwa amemfuata rafiki yake ambaye walikuwa wanacheza naye utotoni, anasema we jamaa, wewe si ndio ulikuwa unaiba maembe kwenye ile nyumba fulani? Anasema mimi? Hapana, sio mimi, labda yule wa zamani, sio mimi. Mimi mpya, kiumbe kipya, sijawahi iba. Na unaweza ukamwona kwamba ana kiburi. No, anatembea kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kama wewe ukishaponywa ugonjwa, una uhakika kwamba Yesu amekuponya. Wakikuuliza kwamba wewe ndo kipofu, unasema hapana, mimi sio kipofu, mimi ni mzima. Si ndio? Acha yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huaga ana remit, anaondoa kabisa. Namba tatu, anatupatia a new heart and a new motivation au a new motive. Yeremia 31 mstari ule wa 33. Yeremia 31 mstari ule wa 33. Unajua haitoshi mtu wa Mungu kutakaswa ama kuoshwa dhambi zako. Haitoshi kusamehewa na kuondolewa, kwa sababu nature ikibakia kama ilivyo itakudrive bado kuendelea kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kinachohitajika hapo ni moyo pia unatakiwa ubadilike. Ndo anasema kwenye hiyo Yeremia 31 mstari wa 33, anasema bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile. Anasema Bwana, nitatia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaandika, nami nitakuwa Mungu wao nao kuwa watu wangu. Ukisoma pia Ezekieli 36 mstari ule wa 26, kitabu cha Ezekieli 36 mstari ule wa 26, maandiko yanasema hivi ya kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa hiyo aliona kwamba haitoshi kutusafisha, kututakasa, haitoshi kutuondolea dhambi. Ni sawa na mtu ambaye kwenye Agano la Kale kilichokuwa kinafanyika ni sawa na ambaye uko pale sebleni, labda kuna vitambaa vyako vizuri, alafu wakati unakula, bahati mbaya chakula ambacho kina rangi kikaangukia pale kwenye labda kitambaa mojawapo, kile kitambaa ile rangi haitoki, si ndio? Sasa Agano la Kale walichokuwa nafanya kwenye ile rangi Ni kama wanachukua kitu kingine wanafunika ili wageni wakiwa wanapita wasijue kwamba pale kuna uchafu fulani. Lakini kwenye Agano Jipya ile rangi inaondolewa kabisa, panasafishwa, inaondolewa, dhambi inaondolewa kabisa. Lakini kuna uwezekano huyu mtu akaendelea kurudia tena dhambi, akaendelea kufanya tena mabaya, kwa sababu ya moyo wake ni wajiwe, moyo wake ni mbaya, moyo wake ni kama unatamani kutenda dhambi, kurudia tena yale makosa. Vivyo hivyo naye Mungu anaondoa ule moyo wa jiwe, analeta moyo wa nyama, moyo ulio laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa uliniondolea moyo mgumu, moyo mgumu, moyo wa jiwe, moyo ambao haukujui, haukuamini, lakini saa hii katika jina la Yesu wewe umenipa moyo ulio laini, moyo wa nyama, moyo wenye kukujua, moyo wenye kuzifuata sheria zako. Amen. Namba 4, promise namba 4, ametupatia new relationship, fellowship na empowerment. Sio tu kwamba Mungu ametubadilishia mioyo, lakini pia ametupatia Roho wake Mtakatifu ili sisi tuwe na ushirika na Mungu Baba, tuwe karibu na huyu Mungu. Ndio maana anasema kwenye hiyo Ezekieli 36 mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu, roho yangu ndani yenu. Ukisoma vizuri kwenye Yohana 14 mstari wa 16 mpaka 17, Yohana 14 16 mpaka 17, Yesu anazungumza kuhusu Roho. Anasema kwamba atamwomba Baba atuletee huyo msaidizi, na huyo msaidizi atakuja kukaa nasi hata milele. Sema tena, Roho Mtakatifu, ninakujua ya kwamba utakaa nami hata milele kama Yesu alivyosema. Kwenye ule mstari wa 17 anazungumza ya kwamba huyo Roho Mtakatifu yuko pamoja na wanafunzi, lakini atakuwa ndani yao. Wote tunafahamu ya kwamba kabla mtu hajatakaswa, hajaoshwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani ya huyo mtu. Kwa kwenye Agano la Kale, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajasulubiwa, anawaambia wanafunzi kwamba saa hizi Roho Mtakatifu yuko pamoja na nyie. Na tunasemaga kuna three dimensions za presence of the Holy Spirit. Kuna Holy Spirit with us. Hiyo yote ni kwa ajili ya kutukutanisha na Yesu Kristo. Kwa hapo atatuokoa na ajali, atatuokoa na moto, atatupatia uzima, atatuvumilia na mengi, atatushawishi sana kwamba hudhuria semina, atatushawishi sana nenda kwenye ule mkutano, atatushawishi sana msikilize huyu baba, msikilize huyu kaka anayehubiri hapa. Yule Roho Mtakatifu akishaanza kukutanisha na Yesu hivi, anazifanya zile habari njema kuwa very real. Hata kama ulikuwa unazisikia mara ya kwanza, lakini saizi anazifanya kuwa very real kwamba kweli Yesu huyu yuko hai na ni Mwokozi, na wewe unakubali kutoa maisha yako kwa Yesu. Na maandiko yanasema kwamba hakuna mtu ambaye atasema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu, na hakuna mtu ambaye atakiri ya kwamba kweli Yesu alikuja katika mwili isipokuwa tu katika Roho Mtakatifu. Yeyote yule ambaye anapinga ya kwamba Yesu Kristo hakuja katika mwili, anasema huyo ndiyo Roho mpinga Kristo. Manake bila Roho Mtakatifu with us tusingekutanishwa na Yesu. Lakini tukishamwamini Yesu, tukisema Yesu ni Bwana, Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu na anakaa ndani yetu milele. Lakini akiwa ndani yetu ni kwa ajili ya kututransform sisi, kutugeuza, kutubadilisha ili tuzidi kumfanania Yesu Kristo. Wakituona tunavyotembea, wakituona tunavyosema, wakituona tunavyoishi, waseme wale ni wa Kristo, wanaamini kama Kristo alivyokuwa anaamini. Lakini kuna Roho Mtakatifu upon us, kuna with us, kuna in us, lakini kuna upon us. Upon us ni ile ambayo watu wa Agano la Kale walikuwa naye, yule ambaye Walikuwa akija juu yao wanatabiri, akija juu yao wanakuwa wafalme, akija juu yao wanakuwa makuhani. Lakini kwenye hili Agano Jipya ni kwamba Yesu anasema Roho Mtakatifu akija juu yetu tunapokea nguvu, na hizo nguvu ni kwa ajili ya kuendeleza mission yake Yesu Kristo. Mahali pale ambapo yeye aliishia, sisi tunaanzia hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kama Roho Mtakatifu akiwa upon us, ndo pale neno litakuja kutimia ya kwamba anavyosema kwenye Yohana 14:12, anasema wale watakaokuja kuniamini baadaye watafanya kazi zilizo kubwa kuliko hizi ninazozifanya sasa. Manake yeye kama aliponya, anategemea sisi tukiwa na Roho Mtakatifu upon us tutaponya wagonjwa. Ndiyo maana watu walioamini katika Kristo Yesu, na ishara hizi zitawafuata, zitaambatana nao. Watafanya nini? Watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa, watatoa pepo, watakula vitu vya kufisha lakini havitawadhuru. Ukitaka kumwona mtu aliyeokoka, aliyemwamini Yesu Kristo, outward manifestation mojawapo ni kwamba atasema kwa lugha mpya, ataweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ni Roho Mtakatifu upon us. Na hiyo yote maandiko yako wazi ya kwamba huyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, ndio maana tunajikuta wakati mwingine tunatabiri, wakati mwingine tunaponya wagonjwa, wakati mwingine sijui tunatoa pepo, wakati mwingine tunafanya mambo magumu makubwa ambayo watu wasingetegemea. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi. Sema asante e Mungu wetu, kwa kuwa wewe ndiye unayetutia mafuta na Kristo Yesu ndiye ambaye umenitia mafuta ili nifanye kazi ya kwako, niendeleze pale ambapo wewe umeishia, katika jina la Yesu. Ya mwisho kabisa ni kwamba a better promise ni kwamba sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa Kiingereza nimeiweka we are the sons and daughters of God. Hivyo sisi ni warithi pamoja na Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Haya mambo kwenye Agano la Kale, watu wa Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani yao. Lakini sisi ambao tunashirikishwa Roho Mtakatifu kimaandiko, ukisoma vizuri maandiko yanasema kwamba sasa tumejua ya kwamba kweli tuna ushirika na Baba kwa sababu ametushirikisha Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Agano la Kale walikuwa hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Alikuwa anakuja tu juu yao, wakimaliza kazi anaondoka. Lakini kwenye agano hili jipya Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ndio maana lazima wakati mwingine utengeneze ushirika ule wa kumaanisha kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu nisaidie, nielezee, nifundishe namna hata ya kutembea na wewe. Nisiishie tu kusikia kutoka kwa watu wengine, nataka nikusikie wewe kama wewe ukisema na mimi, ukiyaongoza maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya tano ndio hiyo, Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Anaendelea. Kwa maana nyingine ni kwamba mtu akishamwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akija ndani yake, huyu mtu kwenye maisha yake yote anakuwa hajisikii kwamba yeye ni yatima. Anajua kwamba yuko Mungu ambaye ni Baba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anajua kabisa ya kwamba nina Baba aliye bora, yuko mbinguni, ambaye huyu Baba atahakikisha kwamba ninapata mahitaji yangu ya kila siku kama wengine ambavyo ana baba. Yaani huwezi ukawa mnyonge mnyonge. Ndio maana Yesu anasema kwa ujasiri ya kwamba siwaachi ninyi yatima, msifadhaike mioyoni mwenu, msikae kiyatima yatima kama vile hamna baba, kwa sababu anajua ya kwamba yuko Mungu ambaye ni baba yake, atakuwa na take care of us, lakini kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye ndani yetu anakuwa analia Aba, yaani Baba. Na ukitaka kuyaelewa vizuri maombi, ukiwa unamtambua Mungu kama Baba, Utakuwa unaomba huku unajiamini kabisa. Ndio maana Yesu anapofundisha sala yake, yaani utakuwa unarudi kwenye agano lake analolitengeneza. Ukirudi kule nyuma, anasema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Lakini kipindi hicho kwenye agano la kale, kabla Yesu hajafufuka, wakikusikia Mungu namuita Baba, watasema wewe unakufuru. Si unaona sisi tulivyo na raha, eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Endelea mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Endelea mtu wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi. Warithi pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Yaani tumeshakuwa watoto mbele za Bwana. Kama kuna kitu ambacho sisi tunatakiwa kukirithi, basi hicho kitu ndicho ambacho Kristo amekirithi. Ndio maana kwenye ile Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na kuendelea ile sala, anazungumza kitu mojawapo ya kwamba ili tupate kujua ule urithi uliopo katikati ya waaminio. Urithi upi? Ukishaanza kujua kwamba okay, hivi ndio vitu ambavyo Yesu amerithishwa, amekirimiwa jina lenye kupita majina yote. Lakini hilo jina anasema hakuna jina jingine ambalo tumepewa litupasalo kuokolewa kwalo. Maanake hilo jina ametupatia sisi, si ndio? Yesu amekirimiwa nini au amerithi nini? Amepewa vitu gani? Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na kwa hayo mamlaka ametupatia sisi. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tumshukuru Bwana. Tumshukuru Bwana. Tumshukuru Bwana. Unaweza ukasimama hapo ulipo. Shana masala brantali bahanda. Inua mikono yako juu miwili. Inua kwa namna hiyo. Sema, e Baba yangu, ninakushukuru kwa lile agano ulilolifanya pamoja na Yesu ili mimi niwe mnufaika wa hilo agano. Ninakushukuru Bwana kwa maarifa, kwa hekima nilizojifunza katika hizi siku ambazo umenipa neema. E Yesu wangu, ninakushukuru sana kwa yote ambayo uliyafanya msalabani kwa ajili yangu. E Baba, sina mwingine isipokuwa wewe. Na saa hii kwa jina la Yesu, ninachojua ni kwamba damu yako inanena mema kwa ajili ya maisha yangu. Damu yako inanitakasa, ndiyo iliyoninunua ili nifanyike kuwa mtoto kwenye ufalme wako. Saa hii kwa jina la Yesu ninaitukuza kazi ya msalaba ambayo kwa hiyo imekuja na ahadi zilizo bora kwa ajili ya maisha yangu. Ee Yesu, mimi mtumishi wako na mtoto wako nitakutumikia siku zote za maisha yangu, kwa sababu wewe Bwana ulioyafanya kwa ajili yangu ni mengi mno. Maagano yoyote madogo madogo ambayo wazazi wangu, ndugu zangu waliingia, e Yesu, kwenye madhabahu zao, mimi nimekufa, lakini kwenye madhabahu yako niko hai. Jina langu likitajwa kwao nimekufa, lakini jina langu limeandikwa kwako mbinguni. Asante Yesu kwa kuwa nimekufa kwenye mambo ya dhambi, niko hai kwenye mambo ya haki, katika jina la Yesu. E Mungu wangu, nisaidie kwenye hii safari ya umilele, nitembee nikikupendeza Nikikuzalia matunda yaliyo mengi kwenye nafasi ulionipa kwenye chuo hiki, katika jina la Yesu. Endelea kumtukuza. Na kama uko hapa unaumwa kitu chochote, naomba niombe na wewe dakika hizi chache, unaweza ukasonga mbele. Na kama unajiona kabisa ya kwamba ulikuwa umerudi nyuma, au unataka hii damu ya Yesu ikuoshe, ikutakase, ikusafishe, unaweza ukasogea tu hapa mbele, mtumishi wa Bwana. Ajele brendeli masanda ya marade rasakata la branda la basanda sade elana ne masala barande ebano sala brandaya. Hey, na masaya yamana masaya. Hey, yana masaya. Hey, yana masaya. Watunza maagano, Yesu wangu wewe. Watunza maagano, Yesu wangu wewe. Yesu wangu. Hey, Yesu wangu. Hey, watunza maagano, Yesu wangu wewe. Heileke parata mandaya masala barade. Wewe hautaniacha wala hautanipungukia kabisa, kwa kuwa wewe Bwana uko upande wangu. Ni nani aliye juu yangu, e Bwana uliyetukuka milele yote, uko pamoja nasi e Bwana. Basi tunakuinua, tunakutukuza, tunalibariki jina lako Mungu mkuu. Zate kaparataria mazandia erakataria babosa ndisha la baradila elaika patama radaria rapasata la mazando rokosandiri wandei mando salia babasata rakata baratei yakusa tajiande mando katariama mashonde kepreteria rasata pataba rapasandi rikote kepretemika rasandi kaparite reposataya remosatamilataya rekatapatamalatai rekosandija yamando koperiati ritolatira basande ajele prendere basande rapandei manonde rapasote pretibadi rikosandajilama rapasandalabase Ajala brandorobo sataliama rikata kapataya ajando rabasia prateli riko sandura basandi mando rabasiata reko sandero rapasiria mandere bazando reko sataya yando tarabasiata rakatala babasata ramandoro bosiata riko sandijande rapasa.
Yesu heshima. Yesu, Yesu, kwenye hili usimtume wala malaika hatonielewa, uje mwenyewe sheke kapata.
Remandiko sata ramandiko radesa Ebenise gedua makata balede berere sada makaya Rima shata na mande bregede sele mandiri koya Remenderiko sebregede sana mande rebosha denama Ebregina mazele teria mande rebosata na mande Emakatusha babalike de berere samandi karia Ebrede silamante bregede selemanda Radisa balise teleke de beleso telamande Shamante babosa madike de bosa Ebrina makata balede boriande de bosa Emide kida basula teleke diamanda Rebamandiri kosa bradese leteleka da baba Radisa makata madise de belese teriamanda Rika kandere bosa Imasha teleke de
Yesu, Yesu, tunainama, tunainuka, twainua mkono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Radisa Radida Setelemandi Bragados Masha Telekeria Mandora Masete Bregados Emandikiria Makusa Baba Baba Baba. Holy Spirit, I thank you.
Tunatamani tukuone, tunatamani tukuone, tunatamani tukuone.
Uliacha enzi kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya mimi.
Ndani yako Bwana, ndani yako Bwana kuna uzima wa ajabu. Ndani yako Bwana kuna magonjwa. Rakosete ramanderekedia rasekekete resekete raparaparaparapa raparapa raparapa.
Uzima wangu uko mikononi mwako. Uzima wangu ni kwa sababu ya damu yako. Damu ya agano ilitoa kwenye laana. Damu ya agano ilitoa kwenye magonjwa. Ilinyang'anya walani wa adui kwenye maisha yangu. Asante kwa sababu ya damu yako Yesu. Asante kwa ajili ya agano umenifanya na maisha yangu. Radima zepedele
Huyo Bwana, huyo Bwana, huyo Bwana, huyo Bwana, huyo
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Holy Ghost!
Kama usingeruhusu damu yako imwagike, ningeitwa nani mimi leo?
Holy Ghost!
Ningeitwa nani mimi?
Holy Ghost!
I glorify you, Father.
Maisha yangu yanakutamani wewe Bwana, maisha yangu yanakuhitaji wewe Bwana. Tazama afya yangu Bwana.
Shetani anaishija kwenye maisha yangu. Nimekuwa na uhalali mkubwa, lakini uliacha enzi kwa ajili yangu. I glorify you, Father.
Kama ni kiongozi, inua mikono yako juu. Au una huduma, una utumishi wowote, inua tu mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya fellowship hii, e Bwana. Ni mahali ambapo, e Mungu uliye hai, watoto wako umewasisitiza upendo, umewasisitiza kukaa kwenye neno lako na kuenenda katika roho, e Bwana.
Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, kama mbingu zilivyo wazi juu ya maisha yangu, let your heavens be opened to them. Watakapokuwa wakiomba katika jina la Yesu, ninaomba ukasikie maombi yao na kuwajibu kwa haraka ya Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ile kiu na shauku ya kutaka kukujua na kukufahamu e Bwana, ninaomba hiyo kiu ikashibishwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, kama nilivyo e Bwana, na roho ya hekima na ya ufunuo ambayo nimekuwa nikitembea nayo kwa kuwa umenipatia e Bwana, ninaposoma maandiko yako ninakuona wewe Yesu. Hiyo roho ya hekima na ya ufunuo ikapate kuwa juu ya watumishi wako hawa. Ninawaombea katika jina la Yesu waliokata tamaa, e Bwana, walioumizwa, e Bwana, waliorudi nyuma, ninaombea katika jina la Yesu, ganga mioyo yao, wakajua ya kwamba nyakati e Bwana zimekwisha, kwa hiyo inahitajika kufanyika kazi kwa bidii sana. Ninaomba ukawasaidie na ukawatie nguvu. Roho ya hekima na ya ufunuo e Bwana ikawe juu ya mwenyekiti wa fellowship e Bwana pamoja na msaidizi wake, ikawe juu ya makatibu pamoja na viongozi wote. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, ninawatamkia kuongezeka zaidi, ninawatamkia roho ya kichungaji ambayo inatembea pamoja na mimi e Bwana, ukawape neema ya kuchunga watu wako kwa upole, kwa hekima, kwa upendo katika roho ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, nyimbo zao zikawa ibada ya manukato mbele zako, sadaka zao, mazungumzo yao na kila kitu watakachokifanya e Bwana kikabarikiwe mbele za uso wako. Ninawabariki kama kaka katika ulimwengu wa roho e Bwana. Let them prosper in the name of Jesus. Na kwenye masomo yao e Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ubora, roho ya kumbukumbu ikatembee pamoja nao e Bwana, katika jina la Yesu. Yeyote aliyekuwa akizuia e Bwana hatua zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huyo mtu akapigwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu afanyie njia zilizonyoka na wakafanikiwe katika maisha yao, watunze waishi maisha safi na matakatifu ya kukupendeza wewe peke yako, ya kukuinua wewe peke yako. Waondolee e Bwana kiburi, waondolee majivuno, wape unyenyekevu siku hata siku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, wakifumba macho wakiomba mbele zako, ninaomba macho yao ya kiroho yakaone e Bwana maono ya Bwana, kwa kuwa Roho Mtakatifu uko pamoja nao, kama ambavyo e Bwana umeyafumbua macho yangu nami nikauona utukufu wako. Yesu, fumbua na macho yao katika jina la Yesu. Wabarikie afya, wabarikie amani, wabarikie utulivu e Bwana kwenye maisha yao na katika ujana wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, strengthen even their families wanakotoka e Bwana, uchumi wa familia zao ukawe sawa sana mapenzi yako, sawa sana baraka zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Bwana ambaye uko pamoja nasi, hautatupungukia wala hautatuacha kabisa. Wabarikiwe wanaomaliza chuo e Bwana, wabarikiwe watu wote ambao wako hapa na wale ambao wako field e Bwana, ukawatunze katika jina la Yesu. USCF UDSM Mchasi, hili ndilo neno la Bwana kutoka kwake. Katika jina la Yesu mtaenenda katika upendo, katika jina la Yesu mtaenenda katika roho, katika jina la Yesu mtaongezeka, katika jina la Yesu mtamfurahia Bwana Mungu wenu na mtatembea naye siku zote za maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu asante. Yesu asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.